Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mungu anena pamoja na mfalme Yehoshafati na jeshi lake na kuambia kwamba hawahitaji kupigana vita hivi, ila yeye anashuka kupigana kwa niaba yao. Haleluya! Mfalume Yehoshafati na jeshi lake wamejawa na hofu. Mfalume Yehoshafati na jeshi lake katikati ya adui. Bwana akatuma neno lake kwamba wasiogope. Bwana akatuma neno lake kwamba wasiwe na hofu, maana vita si vyao, ni vya Bwana na anapigana yeye. Maana vita si vyao, wasiofu wanapigana Bwana. Mfalme aliposikia haya, aliandaa kundi la sifa. Mfalme aliposikia haya, aliwaita wacheza vinanda. Sifa zikapanda, shangwe zikatanda, uwepo ukashuka. Sifa zikapanda, shangwe zikatanda, Bwana akashuka. Sifa za moyo wangu, oh, oh, sifa za moyo wangu na shukurani zangu kwako Bwana, ye. Pokea sifa za moyo wangu, ibada ya moyo wangu naitoa kwako Bwana,
sifa za moyo wangu.
Je, ni nani anayeweza kufananishwa na wewe, Bwana wa mabwana? Ni nani anayeweza kulinganishwa nawe, Bwana wa majeshi? Duniani na mbinguni hakuna wa kulinganishwa nawe Bwana. Nimezunguka kila pande, hakuna kama we Bwana wangu. Duniani na mbinguni hakuna wa kulinganishwa nawe Bwana. Nimezunguka kila pande, hakuna kama we Bwana wangu.
Sifa za moyo wangu, oh, oh, sifa za moyo wangu na shukurani zangu kwako Bwana, ye. Pokea sifa za moyo wangu, ibada ya moyo wangu naitoa kwako Bwana, sifa za moyo wangu. Katika hali zako usiwe na hofu, mwambie Bwana. Katika magumu yote usiogope, mwambie Bwana. Kwenye ndoa yako yawezekana hakuna amani, huenda umekosa kazi, karo ya shule na kodi ya nyumba, umelemewa na magonjwa, rafiki zako wamekutoroka. Mpendwa, usife moyo, jipe imani katika Bwana. Pandisha ibada yako, kisha uone ushindi wa Bwana. Pandisha sifa zako, kisha uone ushindi wa Bwana. Sifa zikipanda, shangwe na zitande, uwepo unashuka.
Kipanda, shangwe na zitande, Bwana anashuka.